Mkuu, tumekuja. Kuna mtu anatusumbua sana. Anaitwa Prophet James Ndayishimiye. Anaponya viziwi, anaponya vipofu, anaombea wagonjwa, anatuumbua mpaka sisi. Kamuumbua hadi mama yake mzazi. Wakati tulikuwa wote katika chama hichi. Haiwezekani hatushinde mtoto mdogo kama yule. Tunataka mkuu tuongeze nguvu. Tunataka nguvu mkuu.
Anaitwa James Ndayishimiye.
Ndio yeye huyo.
Prophet James Ndayishimiye.
Ndio.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Huyu hatumwezi hata kidogo. Sisi tuna nguvu binafsi, ila huyu nguvu zake amepewa na Mwenyezi Mungu. Ameletwa duniani hapa kuja kuikomboa dunia. Wenye matatizo wote, wenye shida wote, huyu ndio kiboko yetu. Hatumwezi. Uwezo wake mkubwa, hatumwezi hata kidogo.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Yule mwenzetu wa kwanza muoga sana, hajiamini hata kidogo kwenye kazi yetu. Huyu Prophet James Ndayishimiye kaisha, iwe usiku iwe mchana, lazima tumshinde.
Kuna mkubwa mwingine anayeweza kupambana na huyo James Ndayishimiye kwa sababu anazuia sana mambo yetu, analeta uchungaji, anazuia mambo yetu. Huyo ndani yeye atuzuie sisi tushindwe kufanya mambo yetu katika hiki kijiji. Sasa mimi ninavyoona, tuende kwa huyo mkubwa tukaonane naye na tumueleze hili swala, kwa sababu hatuwezi tukasumbuka na mtu mmoja. Mkuu, tumekuja hapa, kuna mtu anatusumbua sana. Kila tunapojaribu kufanya mambo yetu, yeye ndiye anayekuwa anatusumbua kwenye njia zetu. Anaitwa James Ndayishimiye. Huyo ndiye aliyesababisha tukakujia ghafla mkuu.
Huyo James Ndayishimiye ndio anawafanya mpaka mimi mnanileta hapa ghafla kama chafya.
Ndio mkuu.
Nasema hivi kwa mara nyingine msije mkarudia kunileta ghafla ghafla hapa, kwa sababu ile kazi ndogo mnaiweza hata nyinyi, sawa?
Sawa mkuu.
Sasa nawaonyesha kitu kimoja. Namuonya, nampa adhabu, nammaliza, namteketeza. Hiyo yote ni kwa sababu yenu, na msije mkaniita kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Huyo James Ndayishimiye ndo nani huyo?
Ndio yeye huyo.
Huyo ndiye anayesumbua vichwa vyetu.
Ndio huyu mchungaji huyu anajifanya mchungaji James Ndayishimiye. Sasa anawashindwa vipi huyu mchungaji? Anaonekana ni mchungaji tapeli kabisa. Hana lolote, hana nguvu yoyote. Anawasumbua nini huyu? Mnanikosea sana. Huyu mtoto mdogo sana. Ni mtoto mdogo, hana lolote, hana kitu chochote, hana uchungaji wote, hana nguvu yote.
Libao. Mwana libao. Libao. Karibu mama.
Asante. Mimi nimekuja na shida. Kuna mchungaji mmoja anajikuta anajua sana kuombea watu na wanapona.
Anaitwa nani?
Anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Ndio.
Hiyo kazi imeisha. Mimi hapa sijui mchungaji, sijui pasta, mimi yote naua. Kazi ndogo imeisha hiyo kazi mama. Tunaweza kumuona, hebu tumuone.
Huyo hapa.
Hapa mama umefika. Huyo tunamkata mara moja tu, huyo tunamuua mara moja. James, ewe Ndayishimiye, leo ndiyo siku yako ya kifo mama. Hey! Nini?
Vipi mganga?
Iliko wa testi kwa tuna testi. Ngoja baba. Hey. Mama, imeshindikana, huyo mtu sio mtu mzuri. Naomba toka haraka, toka baba, toka haraka. Unaleta mtu mmoja hatari kabisa.
Twame. Twame. Ubaya.
Ubwela.
Ubaya.
Ubwela.
Ubaya.
Ubwela.
Washirika,
Tawile.
Msishangae kwa nini nimewaita mapema yote hii.
Tawile.
Kuna jambo nataka niwaambie.
Ndiyo mkuu.
Huyu anayejifanya mchungaji Prophet James Ndayishimiye ni mtoto mdogo sana
Tawile kabisa.
Naona wenzetu walikuwa wanamchezea chezea.
Tawile.
Hawajapata dawa yake. Mimi mzee Kinyangulile, mzee Kinyangulile ni kijana mdogo kwa umri lakini ni hatari
Tawile Tawile, sana.
Mkuu, huyo Prophet James Ndayishimiye ni kijana mdogo sana, hawezi kutushinda sisi. Kwa nguvu tulizokuwa nazo, ni wangapi tumewamaliza? Yeye ni nani mpaka tusimuue? Ni nani mkuu?
Unasema kweli, ni mchungaji mdogo sana huyu, ni lazima tummalize.
Sasa nisikilizeni.
Tawile.
Inatakiwa tuunganishe nguvu, sawa?
Ndio.
Inatakiwa tupambane naye, hawezi kutuzidi sisi huyu. Sasa ngojeni niwaoneshe maajabu ya uchawi. Nimelisi toka mdogo kwa babu yangu mzee Kiembe Masunzu.
Tunalifahamu hilo mkuu. Kwa nguvu tulizokuwa nazo hawezi katushinda. Au nyewe mnasemaje?
Kweli kabisa.
Sante Kalesa, Sante Kalesa,
Sante Mkwai.
Endita,
Enditamkwai.
Ngojeni niwaonyeshe.
Tawile.
Ngojeni niwaonyeshe.
Tawile.
Mungu wetu uliye juu mbinguni, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, utakaye hukumu waliokufa na walio hai. Nimekuja tena mbele zako mfalme wa falme. Naomba Bwana wa mabwana ushushe moto kama mtumishi wako Eliya alikomba moto kashusha moto, moto kalamba kila kitu. Na mimi mtumishi wako nimekuja, mimi Prophet James Ndayishimiye, naomba Bwana wa mabwana ushushe moto, ushushe moto kaunguze nguvu za wachawi, moto unguze nguvu za waganga wa kienyeji, moto unguze nguvu za mizimu, moto unguze nguvu za mapepo, moto unguze nguvu za maalien na mareptilian, moto unguza, unguza nguvu za ule mwovu shetani. Mungu wangu uliye juu mbinguni, Mungu nayekuamini, Mungu tegemeo langu, nimekuja tena mbele zako mfalme wa falme.
Kiukweli huyu mtu ameshindikana.
Sahihi mkuu.
Ameshindikana kwa sababu maombi yake aliyokuwa anayaomba, mwili wangu nilikuwa nasikia unawaka moto.
Yaani mkuu, unachokizungumza ni cha kweli. Yaani hata mimi, yaani maombi yake. Hapana, huyu mtu ni wa hatari sana.
Huyu kweli ni Prophet James Ndayishimiye. Ni kweli ana upako wa Mungu, sio bure.
Hivi mkuu, kwanza ujiulize hata jina lenyewe linavyotamkwa. Prophet James Ndayishimiye ni jina kubwa sana.
Hakika ametushinda, ametuweza wachawi. Ana nguvu ya Mungu, ana mamlaka makubwa aliyopewa na Mungu. Huyu Prophet James Ndayishimiye.
Sahihi. Ni sahihi mkuu.
Nilikuwa kama tahira pale. Kwa maombezi yake nilikuwa naweweseka. Nimekuwa kama tahira. Sasa kuanzia leo uchawi sitaki. Naokoka.
Ila mkuu, sasa kama naokoka sisi mambo yetu ila hata mimi nakuunga mkono.
Kwa hali hii ya Prophet James Ndayishimiye nifanye nini tena? Naenda kusali kanisani kwake. Naokoka. Baba umetuweza. Naokoka. Kuanzia leo uchawi sitaki.
Mkuu, unamaanisha kweli?
Niko na yeye sasa hivi. Niko na Prophet James Ndayishimiye. Naenda kanisani.